Hello.
Sema hivyo. Akinyi, how are you doing?
Yes. I'm good.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Yes.
Eh, patanisho.
Aha.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Oh.
Anatuambia mlikuwa mmekosana kidogo mnamo Disemba tarehe 19
Mhm.
na ametuomba tukuombe msamaha.
Mhm.
Anaitwa Tamba, unamjua?
Najua.
Hata yuko hapa kwa line. Bwana Tamba, ongea na Akinyi.
Yes. Hello. Hello.
Hiyo ni unafanya wewe.
Ati pole. Naomba tu nikuombe msamaha. Nasikia? Eh? Hello.
Hiyo ni unafanya shwali.
Aki si kupenda kwangu juu. Imagine mimi nakupenda but now nataka kuomba msamaha tu nione kama unaweza rudi. Unasikia?
Alafu uko serious.
Guy, na niko serious. Kwani unadhani nimesha kuandikia text mpaka nimechoka. Sasa nikaona hata ume give up.
Sasa Gidi ndiye atakusaidia.
Ah, si hivyo. Ameshasaidia wengi. Kwani usikiangi patanisho? Wewe niambie tu the way forward.
Nilikwambia no.
Are you serious?
No.
Oh, ni sawa. Mimi nilikuwa nataka tu kujua juu mimi sikuwa na shida na wewe sana. Ni shida yenye ilikuwa inatokea sana ni juu ya simu. Maybe juu unapata mimi nataka attention yako kwa nini na wewe bado uko tu maybe unataka kuingia kwa simu. That's why unaona hata nimepeleka huko wanisaidie. Ingekuwa tu hiyo ingekuwa tunaelewana juu mambo na simu ni sawa unaweza shika, but sasa unajua pia nahitaji pia muda wako.
Akinyi, hebu ngoja kidogo. Akinyi, unajua hata mimi umeni hurt sana, umenivunja roho sana.
Yes.
Yaani unaambia tu mwanamume no na ni no.
Si ndio?
Ai, Akinyi, no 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 no. Kwani alikukosea wapi Akinyi tafadhali? Hmm?
Niwe sijaimpenda tu. Na najua.
Haujaimpenda?
Sijaimpenda.
Ah, okay. Kwa hivyo ni mambo ya mapea, hujaimpenda eh?
Mm.
Na mlipatana vipi? Kwa sababu ananiambia kwamba mmekaa kwa ndoa, kwa nini mmeishi pamoja kwa miaka 3.
Through my sister.
Oh, ni sister yako alikuunganisha naye eh?
Mm.
Ah, okay. Kwa hivyo ulikuwa nakaa tu pale lakini hakuna mapenzi.
Hakuna.
Ah, okay. No, inaeleweka by the way, inaeleweka ikiwa umepatana na mtu na labda mjapendana, ni sawa kuambiana ukweli. Unaambia tu by the way, mimi hatujaingiana, hatujapendana na mnaweza kubaliana kwamba muweze kutengana pale. Kwa hivyo wewe unahisi kwamba huyu jamani kama ulilazimishiwa tu.
I think so, alafu vitu mingi mingi tu hapo.
Okay, kwa hivyo sasa hivi vile umeondoka pale, umepata mwingine ama umeamua tu kuachana naye?
No, I'm focusing with my life.
You are focusing with your life.
Yeah, just hustling.
Yani,
Sina haraka.
okay. Lakini mambo ya mapenzi, mambo ya kurudiana na bwana Tamba Alfred hakuna.
Kuna.
Wa? Okay. Haya, Alfred, umesikia from the horse's mouth?
Yeah. Ya, nilikuwa nataka kusikia hivyo. Ndio mwanangu ni ngumu sana kuelewa kujua msimamo wa mtu bila sasa nilikuwa nataka tu maybe kama atashindikana na nyinyi ndio nitafute njia nyingine.
Okay, lakini she is honest enough, amekuambia tu kweli ni kwamba hakuwa amekupenda na ufanyika.
Yeah, naelewa, yes.
Kwa hivyo amekuwa honest na candid na amesema ukweli wake. Kwa hivyo itabidi labda
Kweli juu hata alishaniambia siku nyingine, alishasema mara kadhaa hapa, akasema ati hata sikupendi. Kama nikamuuliza, is it the reason why hata unashinda tu kwa simu sasa mimi hata sipati tension yako?
Ghost, tulia tafadhali.
Akasema unaweza fanya vile unataka, hata unaweza tafuta mwingine. Hivyo ndio alikuwa anashinda. Ndio nikamwambia mimi niko honest, sitaki Kukosea ama usikie ati niko na mtu mwingine nje, niko tu na wewe. But sasa juu alisema hivyo, sina otherwise, itabidi.
Gidi,
Yes, Akinyi.
kuna vitu alinificha na mi nikakuja nikafanya investigation, nikakuja nikapata baadaye, ikaniuma sana.
Kuna kitu alikuficha. Ni nini alikuwa amekuficha? Ama sio kitu ambacho unaweza sema hewani?
Naweza sema tu,
Okay, ilikuwa ni nini?
kwanza alinidanganya miaka,
Oh, alikudanganya miaka yake.
alinidanganya miaka,
Sema na miaka mingapi?
aliniambia kuna 27.
27. Na miaka yake ni ngapi?
Sahii sijui ni 34, 35, I don't know.
Na ametuandikia hapa 35.
So
Alishukisha na 8 years. Nini jambo lingine tena?
Aya, akakuja akaniambia hajaioa, nikapata alikuwa na bibi na watoto tena.
Aya. Bibi na watoto wangapi?
Sasa from there tu, yani I was just pissed off.
Kwa hivyo alikuwa anataka uwe second wife.
Sasa sijui.
Okay. Bwana Tamba, hii kesi inakuangukia.
Yes.
Huyu mke wako yuko wapi?
Unajua, talking about wife, hiyo sikatai, sikumwambia ukweli, but nilijua nikimwambia ukweli, nilikuwa nikimwambia tu kweli that time maybe ange nini, nikamwambia nitamwambia kuna vitu, nikamwambia nitakuwa utajua tu ukiwa hapa.
Kwa vile huyu mwanadada ashaamua kwamba mmetengana, hii ni for the future.
Yes.
Ukipatana na mwanadada mwingine tafadhali, na uko serious unataka kuwa naye katika mahusiano, just open up.
Okay, in fact hata nilimwandikia juzi hivyo.
Akikubali sawa, akikataa mwambie kanyaga kubwa kubwa.
Juu Gidi, cause mimi nilimwambia mi I have a kid, nilimwambia kila kitu,
Ukweli, uko na mtoto.
lakini yeye akaamua kunificha, na mimi huwa sipendi hivyo.
Yeah,
Once nimejua itanikasirisha tu.
Na ndio maana pale kwa nyumba wewe ulikuwa busy tu kwa WhatsApp na simu zako, hata ujali.
I don't care.
Akinyi, you don't care.
Just okay, just a minute.
Sema Tamba.
Unajua at least mi nilimwambia kama unaishi na mtu kwa wewe uko naye hapo karibu, hauwezi ficha mtu nini muda mrefu, lakini nikamwambia wewe pia ungeambia wazazi. Unajua sasa yeye pia ndiye aliniweka kwa giza. Imagine hajawaambia hata mzazi hata mmoja. Alisema hata akipiga simu hata na mama yake hataki hata nikuwe karibu ama niongee juu alikuwa ameficha wazazi
Lakini Tamba.
Because
wake ati ame.
Haya, Kinywa unasema nini?
Gidi, unajua nini, mimi niliona mbele nikajua tu hapa hakuna life. Sasa hata nikisema niambie mama ama dad, itakuwa ni kama na waste ya time yangu, unaona?
Kwa sababu tayari ulikuwa ushaona.
Juu sasa I knew from that time tu nikajua tu what kind of man he is. Huh? Nikasema no, I need to pause. Si ati siwezi ambia mama yangu ama si big deal.
But ulikuwa ushapima ukaona hapa. Lakini kwa nini Akinyi, kwa nini uliendelea kukaa pale na labda kula pesa yake?
Nilikuwa nishapima, nimejua.
Ulikuwa unakula pesa yake. Umekaa kwa hiyo
Pesa yake nakulia wapi, na mimi mwenyewe nimekuwa nikihangaika huku, nakulia wapi
hakuna pesa yake ulikula.
wapi?
Kwa hivyo na kwa nini ulikaa kwa ndoa kwa nyumba yake hizo miaka mitatu kabla uondoke juzi?
I thought at first kwanza nilienda hapo na mtoi, kakaa tukakosana, nikaenda home, kakaa home karudi. Sasa nikaacha mtoto nyumbani, nikajua maybe mtoto ndiye anachangia sana tukikosana hivi, nikadhani maybe ata change but ikakuwa worse.
Okay, kwa hivyo unasema ulivumilia ukiona ukiangalia kama ataweza kubadilika.
Lakini hakuna sasa.
Kwa hivyo Bwana Tamba, hebu ambia Akinyi maneno ya mwisho tukimaliza tenganisho.
Yes. Esther.
Yes.
Hello? Mimi nakwambia mimi nilikuwa nakupenda, but juu sasa umeamua hivyo, hakuna otherwise. Sasa wewe fanya vile unataka, mimi hata pia nitafute vile nitafanya juu kuna unajua sasa huwa zinanimaliza, but sasa wewe juu umeamua hivyo, hakuna otherwise.
Okay. Haya, Akinyi ambia Tamba maneno ya mwisho tukimaliza.
Peke yake.
Go ahead and look for that woman who will respect you venye ulikuwa unataka.